Moja kitu ambacho Harmonize ameweza kuwashangaza mashabiki zake kwa kile ambacho amekiendeleza kukifanya, kwa sababu unafahamu kabisa kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa kwenye lebo ya WCB, na tunafahamu kabisa kwamba kumekuwa na ugomvi ambao ni wa media na wasanii, na tunafahamu kabisa kwamba lebo ya Wasafi ilikuwa na vita na baadhi ya media hapa Tanzania, tunafahamu kama Clouds, lakini pia EATV. Na Harmonize baada ya kuondoka WCB ameonekana kabisa kutamani kumaliza beef na wale wote ambao walikuwa kwenye ugomvi na msanii huyo, na tunafahamu kabisa bifu ambayo Clouds pamoja na EATV ilikuwepo ni pamoja na bifu ya kutopiga nyimbo za Wasafi. Na ukiangalia kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa wamekuwa kwenye lebo ya Wasafi, lakini sasa hivi ameweza kuondoka pale, na of course tuliona interview yake ya kwanza pale Clouds ambayo of course walikuwa wamepata wasikilizaji wengi, kwa sababu watu wengi walitamani kuona Harmonize akiongea labda ama kuomba msamaha, lakini Harmonize alionekana kabisa kwamba hakuwa na vita na media hiyo, lakini tu unajua unapokuwa sehemu fulani lazima kunakuwa na sheria za na mikataba ambayo imekubaliana, na of course Harmonize aliweza kufanya kile ambacho anatakiwa kufanya, kwamba Rebo imemwambia kwamba hakuna mahusiano kati ya yeye na Clouds, na ndivyo aliweza kufanya, lakini sasa hivi hayuko kwenye rebo hiyo tena, inabidi aweze kumaliza ugomvi na watu wote ambao alikuwa ameweza labda kukunjiana vitu kama hivyo. Na watu wengi walikuwa wakitamani kuona Harmonize ni msanii ambaye anaweza kuingia popote, kwamba media yote inaweza kumsupport kwa sababu ni msanii ambaye ana ubaya na mtu wote, na nafahamu kabisa kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao of course wanapiga kazi kwa moyo wote, lakini pia hakuna mtu ambaye ameshawahi kumkosea. Na ukizungumzia wasanii ambao wana mawasiliano mazuri na wasanii wenzake ni pamoja na Harmonize, na tunaambiwa kwamba Harmonize bwana anamsupport yoyote, yani star ama sio star, kwa sababu anafahamu kwamba unajua haya ni maisha tu ambayo anayapitia. Kuna wakati anaweza akashuka na akaishi maisha yale ya chini, lakini ameamini kabisa kwamba wale ambao wanamsupport ndio watu ambao wanamweka mjini, kwa hiyo lazima atengeneze uhusiano mzuri. Harmonize ameona sio mbaya akimaliza ugomvi na wale wote ambao alikuwa amegombana nao kutokana na rebo ya WCB, lakini pia zile media ambazo zilikuwa hazipigi nyimbo zake. Kuzungumzia Clouds ndio watu wa kwanza kupatana na Harmonize, na nafahamu kabisa kwamba watu wengi walikuwa wakisema kwamba labda Harmonize ameshawishiwa na Clouds kuondoka pale Wasafi, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Wasafi na Clouds ni watu ambao of course hawaelewani. Kwa ufupi kwamba ni watu ambao hawawezi kushare ideas na vitu vingine. Na naamini kabisa kwamba Harmonize baada ya kuondoka pale WCB akafahamu kabisa kwamba hiki kitu ambacho kinaendelea sio kizuri, na kitu ambacho Harmonize aliweza kukiongea kwamba yeye anatamani kuona hizi bifu za media zikiwa zinaisha, kwa sababu ni kitu ambacho kinashusha muziki wetu wa Bongo Flava. Lakini Harmonize kaona asiishie hapo tu, kuna na media ambayo inaitwa EATV ambayo pia ilikuwa haipigi nyimbo zake na hatujafahamu ugomvi wao ulikuwaje. Lakini Harmonize ameonekana kuyafuta yale yote ambayo yalikuwa yakiendelea kwa sababu ni ambayo yamepita, na ukiangalia sasa hivi anajiongoza mwenyewe, kwa hiyo hakuna mtu ambaye anabifu naye, na ameamua kuwatembelea EATV na kuwaomba samahani kabisa kwamba kama alikosea basi asamehewe, na kama alikuwa hajakosea basi waishi kwa amani, kwa sababu anaamini kabisa bila media yeye hawezi kufika popote. Lakini pia hata hivyo kwamba huu ugomvi wa media na wasanii ni kitu ambacho kinaua muziki wetu. Nafahamu kabisa kwamba haya mambo ya media na wasanii kugombana, nadhani kwamba yapo hapa hapa Tanzania tu, na tunaamini kabisa kwamba ni vitu ambavyo vinaua muziki wetu, kwa sababu kama media ina ugomvi na msanii, kitu ambacho kinakuwa kinaendelea hapo ni kwamba tu tunaua muziki wetu wa Bongo Flava kutofika kule ambako tunataka siku zote, kwamba tunapambana ili muziki wetu uweze kwenda mbele, lakini wanatokea baadhi ya watu wanakuwa na bifu ambayo inapelekea muziki wetu kutoenda mbali. Sasa Harmonize ameamua kumaliza huo utata wote kwamba asiwe ni moja ya wasanii ambao wanataka kuushusha muziki wa Bongo Flava, kwa sababu unajua bifu za media na wasanii ni bifu ambazo of course hazina sababu ya msingi, kwa sababu wote wanategemeana, kwamba media inamtegemea msanii, lakini pia msanii anaitegemea media ili kupush kazi yake, na of course ni vitu ambavyo wanatakiwa kae chini na kumaliza. Lakini pia hapa katikati tuliambiwa kwamba Clouds na Wasafi wanaelekea kumalizana, na of course Wasafi kupitia bosi wao ambaye ni Joseph Kusaga aliweza kuomba kwamba watangazaji wake pale Clouds wote waweze kuanza kupiga nyimbo za Wasafi, lakini Ni mameneja wa Wasafi wakaanza kutaka sababu ambayo iliwafanya media hiyo iweze kutopiga nyimbo za Wasafi. Na of course tunafahamu kabisa kwamba kuna takriban miaka kadhaa iliyopita Wasafi na Clouds hawana mahusiano mazuri, na of course inapelekea kwamba nyimbo za Wasafi zilikuwa hazipigwi kwenye station hiyo ya Clouds. Sasa baada ya kuomba nyimbo za Wasafi zianze kupigwa Clouds, na mameneja kutoka Wasafi wakatamani kujua sababu ambayo iliwafanya wasipige kipindi chote nyimbo zao, na majibu yakakosekana. Lakini hadi leo tunaona bado bifu hiyo ipo na nyimbo za Wasafi hazipigwi Clouds, lakini pia Clouds hawana mahusiano mazuri pamoja na Wasafi. Ni vitu ambavyo vinazidi kutrendi, lakini Harmonize kwa upande wake yeye ameona havina sababu ya msingi, na ndio kitu ambacho kimemfanya aweze kuomba msamaha, kuwaomba msamaha wale wote ambao walikuwa amegombana nao, labda walikuwa wamekunjiana kwa sababu tu ya sheria ambazo zilikuwepo kwenye management ambayo ametoka. Lakini pia akaona sio kesi, akaenda kuwatembelea wafanyakazi wa EATV pamoja na uongozi wao ili kuonyesha kwamba yeye ana ugomvi na mtu yoyote, kwa sababu tayari ametoka pale WCB na sasa hivi anajiita Konde Boy na yuko kwenye lebo yake ya Konde Gang na ambayo itakuwa ikimiliki wasanii hapo karibuni tu, na naamini kabisa kwamba hizi bifu zinaweza zikaharibu biashara yake, kwamba akitoa wasanii alafu wameachia nyimbo zao zikawa hazipigwi Wasafi, zikawa hazipigwi labda Clouds, hazipigwi EATV, unaona kabisa kwamba biashara yake inaweza ikaenda kombo, kwa sababu naamini kabisa kwamba kupitia media msanii anakuwa anasikilizwa na watu wengi. Unajua kuna mikoa mbalimbali watu hawana smartphone kwamba wataingia mitandaoni kuona, na wanasikiliza redio tu. Kwa hiyo zikipigwa kwenye redio wanaamini kabisa na tunaamini kabisa kwamba nyimbo inafika mbali. Kwa hiyo Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wao hawajataka kuona hii bifu ya media na wasanii ikiendelea, ndio maana amejishusha na kutamani kuona usawa ukifanyika, kwamba media zinasapoti wasanii wote, lakini pia wasanii wanakuwa wakiziheshimu hizi media kwa sababu ni vitu ambavyo vinategemeana. Kwa hiyo unapomkela mwenzako unashusha ile thamani yako, lakini pia thamani ya muziki ambao tunatamani ufike mbele zaidi. Hayo ni maneno ambayo Harmonize amezidi kuyaongea mara nyingi, lakini pia amezidi kuonyesha vitendo kwamba yeye ana bifu na mtu yoyote, na of course nampongeza Harmonize kwa kitu ambacho anazidi kukifanya, kwa sababu hatua ambayo ameifikia ni hatua kubwa sana. Unajua msanii akiwa na mawazo ambayo kama haya ya Harmonize yanakuwa anamfikisha mbali, kwa sababu anawaza kabisa kwamba media fulani sina tatizo nayo, na ukiwaza kwamba mtu fulani siongei naye, inaweza kuwa akakukunjia na madili mengine usiweze kuyapata. Na of course sasa hivi tunaona kabisa Harmonize amezidi kuwa wa moto na moja ya wasanii ambao wanakuwa wanapata madili mengi. Of course tumeona dili la Sayona linazidi bado kuwa ni dili ambalo linaendelea. So ni msanii ambaye pia ana fan base kubwa sasa hivi. So hizo ndo story ambazo Harmonize amejaribu kuwashare na mashabiki zake wafahamu kwamba yeye ni mmoja wa wasanii ambao wanaishi huru, hawana bifu na mtu yoyote, pia wanaendelea kufanya kazi zao kwa amani kabisa. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuletea habari mpya. Endelea kutufollow kule Instagram, tunatumia jina moja tu ambalo ni Shingo TV. Ukitufollow itakuwa poa sana ili uweze kupata habari muda wowote ambao zitakuwa zikitrend.